Ndugu washiriki, leo tumejumuika hapa kwa ajili ya tukio muhimu sana, muhimu kwa nchi yetu, tukio la uzinduzi wa mpango kazi wa kitaifa kutekeleza ajenda ya wanawake kuhusu amani na usalama. Ajenda hii ambayo kama nilivyoeleza imetokana na azimio la Umoja wa Mataifa. Azimio hili linasisitiza kuwa kila nchi kutoa kipaumbele kwa ushiriki kamili wa wanawake katika hatua zote za ujenzi wa amani, kuzuia na utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo na ya amani, lakini kuwa sehemu ya ulinzi wa amani na ujenzi mpya wa jamii badala ya kuwa na migogoro. Leo ni siku ya furaha kwetu sote kwa kuwa tunashuhudia kuwa nchi yetu imeweza kupiga hatua kubwa katika nyenzo za kufanikisha utekelezaji wa azimio hilo la kimataifa. Kwa muktadha huo, naomba mnikubalie nizipongeze tena wizara hizi mbili, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kutoka bara, pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wazee na Watoto kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kuratibu na ukamilishwaji wa mpango huu ambao tunauzindua leo. Mpango huu unaweka alama nyingine kwenye taifa letu wenye ulingo wa kimataifa juu ya utekelezaji wa masuala tunayoridhia katika ngazi za kimataifa. Na kwa kweli ninyi leo mmeonyesha kwa ushahidi kuwa sisi si watu tunaokwenda tu kuridhia maazimio ama matamko mbalimbali ya kimataifa halafu tunarudi tunapumzika. Hapana, tunawekea mkakati na mpango wa utekelezaji, na hili tunalolifanya leo ni kiashiria kingine kuwa Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu kila aina ya makubaliano tunayokubaliana kimataifa, na tukirudi nyumbani tuna domesticate au tunayafanya kuwa ya nyumbani kwa kuangalia mazingira yetu ili tuweze kuyatekeleza kwa ukamilifu. Mpango huu ni ushahidi mwingine kwa jumuiya za kimataifa kuwa kama kuna taifa linaloheshimu makubaliano ama linaloheshimu maazimio ya kimataifa, basi Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuigwa, na ninyi wizara hizi mbili tunawashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango kazi wa kitaifa wa kushughulikia utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama mwaka 2025 hadi mwaka 2029 umeandaliwa mahususi kwa lengo la kutambua mchango wa wanawake katika kuzuia migogoro, mazungumzo ya amani, kulinda amani, utatuzi wa migogoro na kujenga amani.
Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa sauti ya kimataifa inayotetea haki na nafasi ya mwanamke katika dunia yenye changamoto nyingi sana za kiulinzi na usalama. Katika muktadha wa kimataifa, Tanzania ni moja ya nchi zilizotambuliwa kwa kutoa mchango mkubwa katika misheni za kulinda amani duniani. Hadi sasa tumekwisha toa askari 1538 kwenye misheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa, na hizi zimejumuisha wanawake na wanawake waliobobea, wenye weledi na wanaoheshimika kitaifa na kimataifa. Katika kikao cha hivi karibuni cha mawaziri wa Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi na amani kilichofanyika huko Berlin, Ujerumani, Tanzania ilitambuliwa miongoni mwa nchi zilizopiga hatua kubwa katika kushirikisha wanawake kwenye shughuli za ulinzi na amani. Tunajivunia mafanikio haya, na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa tunazindua mpango huu, nafikiri nchi yetu itang'ara zaidi ndani ya nchi lakini kimataifa.
Ajenda ya wanawake, amani na usalama ni ajenda muhimu sana kwa maendeleo ya wanawake wote, lakini kwa maendeleo ya Tanzania yetu, na hasa kwa wakati huu tulionao ambao Tanzania kwa mara ya kwanza inasimamisha mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana jinsia ya kike. Kwa hiyo kwetu, Mheshimiwa, hii ni fahari kubwa sana, na tunasema kwamba mpango huu umekuja katika muda na wakati sahihi.
Mtazamaji wa Wasafi Media na Wasafi FM na Wasafi TV, kama unavyoona nyuma yangu tayari zoezi la uzinduzi wa mpango kazi wa kitaifa wa utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama 2025-2029 umekwisha zinduliwa hapa katika ukumbi wa chuo cha mafunzo na ulinzi wa amani hapa Kunduchi jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, na umeyasikia mengi Katika hotuba yake pamoja na viongozi wengine mbalimbali wakielezea namna ambavyo ajenda hii muhimu kabisa ya usalama na kumlinda mwanamke itakavyotekelezeka, na si tu kukubali au kukubaliana na masuala mbalimbali ya kimataifa, lakini kuja kutekelezeka hapa ili kuweza kumkomboa mwanamke na maendeleo kwa ujumla.
Karibuni.
Kutoka hapa katika ukumbi huu wa chuo cha ulinzi, chuo cha amani na ulinzi hapa Kunduchi, mimi naitwa Mustafa Musa kwa niaba ya mpiga picha Ben Wasafi Media.
Wawakilishi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naomba mkae tayari, mtafuata baada ya meza hii.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye YouTube pale andika Wasafi Media na Instagram Wasafi TV na Wasafi FM.